Nitakwenda kufundisha kuhusiana na meza ya Bwana. Somo letu la leo nitakuwa nikizungumzia meza ya Bwana. Yako mambo ya muhimu ambayo ningependa kwamba yaweze kufahamika vizuri katika maisha yetu sisi kama watumishi wa Mungu, lakini pia kama kanisa, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ametupa kufanya mahali hapa katika kujenga ufalme wake. Sasa wakati huu nichukue nafasi hii kwa dakika chache niweze kuomba na kuombea ujumbe huu, kisha niweze kuendelea nao. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni kiongozi wetu. Bwana, umetuongoza kwamba tuweze kuwepo mahali hapa leo asubuhi, na sasa ni wakati ambao tunaenda kujifunza neno lako. Tazama, nimesimama mtumishi wako Bwana kwenye mimbari hii. Bwana, ninaomba unipake mafuta yaliyo mabichi kwa ajili ya kuleta ujumbe wako. Na ninakusihi Mungu, kupitia ujumbe huu ukatukumbushe mambo yaliyo ya muhimu kuyaishi na kuyatenda kila wakati kwa ajili ya utukufu wako. Lihimidiwe jina lako Bwana, litukuzwe, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu, unayetenda mambo yote kwa ukamilifu kupitia jina la Yesu Bwana. Amen. Ninazungumza kuhusiana na meza ya Bwana. Kwa hiyo nitakuwa nikifundisha. Hili ni somo maalum ambalo kimsingi tunalitazama ili kwamba tunapoendelea kushiriki meza ya Bwana tuweze kushiriki vizuri. Kwa hiyo hili mimi nimelichukua kama somo maalum na nitakuwa na utaratibu wa kulirudia na kulirudia na kulirudia kwa kadri ambavyo tutakuwa tukiongezeka, kwa sababu nitapenda kwamba kila wakati kile ambacho tunakifanya kama kanisa tukifanye katika maarifa na katika ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo nitakuwa na utaratibu huo wa kufundisha na kurudia somo hili ili kwamba liweze kuwa limefahamika vizuri katika maisha yetu sisi na katika utumishi wetu. Kwa hiyo ningependa kuanza kwa kuuliza swali kwamba tunaposema meza ya Bwana tunamaanisha nini? Au meza ya Bwana inamaanisha nini? Wakati mwingine binafsi unaweza ukajiuliza swali hilo na unaweza ukatafuta majibu, wakati mwingine ukapata majibu au usipate majibu kulingana na vile ambavyo umefundishwa au umejifunza. Na wakati mwingine unaweza ukapata majibu majibu yale yakawa sio majibu sahihi kulingana na pengine kutojua tafsiri ya swali hilo. Sasa kitu ambacho ningependa kusema katika msingi au katika kutafsiri meza ya Bwana, ningependa kusema kwamba meza ya Bwana ni ibada. Meza ya Bwana ni ibada ambayo Yesu mwenyewe aliifanya au ambayo Yesu aliiweka wakati ule wa ile karamu ya mwisho aliyoifanya pamoja na wanafunzi wake kabla ya kwenda kusulubiwa. Kwa hiyo meza ya Bwana ni ibada ambayo Yesu mwenyewe aliiweka au aliifanya au aliianzisha usiku ule wa karamu yake ya mwisho aliyofanya na wanafunzi wake kabla ya kwenda kusulubiwa. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwekeza muda mwingi sana katika kuwajenga na kuwafundisha wanafunzi wake. Kwa nini? Kwa sababu alihitaji kwamba atakapoondoka wao waweze kuendeleza kazi aliyokuwa ameianza hapa duniani. Kwa hiyo yale mambo yote ya muhimu na ya msingi aliyohitaji kwamba wanafunzi wake waendelee nayo, alihakikisha kwamba ameyafanya akiwa pamoja nao. Ndio maana ukisoma katika maandiko utaona kuna wakati Yesu alikuwa anaenda nao katika kufundisha au kushuhudia au kuhubiri. Alienda nao mara nyingi, akawa anaombea watu, anaombea wagonjwa pamoja nao.
Akafufua wafu akiwa pamoja na wanafunzi wake, akafanya mambo yote hayo. Baadaye ukisoma maandiko unaona kuna wakati akawachukua wawili wawili, akawatuma wawili wawili. Kwanza alifanya wakiangalia, alifanya akiwa pamoja nao, baadaye akawatuma waende wakafanya. Walipoenda walirudi na mrejesho. Na moja kati ya mrejesho walirudi nao ilikuwa ni kwamba tumeona mapepo yakitutii. Walifurahishwa na jambo hilo. Walipoona kwamba kumbe wanakemea mapepo, mapepo yanatii, wakasema tumeona mapepo yakitutii. Kwa hiyo walikuja na mrejesho. Lakini ni nini? Ni kwamba walikuwa wameanza kufanyia kazi au walipata nafasi ya kufanyia kazi kile ambacho Yesu alikuwa amewafundisha. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo Yesu alihitaji kwamba wanafunzi wake waweze kuyafanya yeye atakapokuwa ameondoka, alihakikisha kwamba ameyafanya akiwa pamoja nao. Kwa hiyo ule usiku wa kuamkia Ijumaa Kuu, Yesu alifanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Katika wakati wa karamu hiyo ndio alishiriki meza ya Bwana pamoja nao kwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo akawaambia fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada, na meza ya Bwana imeendelea kuwa ni ibada ambayo yeye mwenyewe alianzisha. Lakini hii meza ya Bwana pamoja na kwamba ni ibada, ina tafsiri yake. Na tafsiri yake kubwa ni kukumbuka kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani, ile kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo kila wakati ambapo watu wa Mungu au kanisa la Mungu tunapata nafasi ya kushiriki au kula mkate na kunywa divai, tafsiri ya jambo hilo ni kwamba tunakumbuka kazi ambayo Yesu aliifanya hapa duniani. Na ndiyo maana wakati ule wa ile karamu, usiku ule, Yesu alifanya alimega mkate pamoja na wanafunzi wake, akabariki kikombe kwa ajili ya divai akawapa. Lengo lake alitaka waweze kuendelea na jambo hilo, watakapokuwa wakiendelea wakumbuke namna Yesu alivyobeba dhambi ya ulimwengu pale msalabani. Sasa ule mkate ambao huwa tunautumia au unatumika katika meza ya Bwana, ule huwa unawakilisha mwili wa Yesu uliotolewa pale msalabani. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, tutasoma katika maandiko, utamsikia akisema, kuleni, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Na baadaye akachukua kikombe nacho akakibariki, akasema nyweni katika hiki, kwa sababu hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukifuatilia ule usiku, baada tu ya ule usiku, walipomaliza tu kushiriki ile meza ya Bwana, waliondoka usiku ule ule wakaenda katika mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo hata mwili wake tayari ulikuwa umeshaanza kudhoofika, alikuwa na wasiwasi katika mwili, lakini tutamsikia anasema kwamba roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Waliondoka ule usiku. Walipofika katika ule mlima wa Mizeituni wakafanya maombi, na utamwona Yesu alijitenga kidogo na wale wanafunzi wake. Alipojitenga kidogo, aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yeye akamchukua Petro Na Yohana akaenda nao mahali kidogo. Alipofika pale akajitenga nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, alipozungumza katika ile scenario akiwaambia kwamba hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Wakati mwingine tunafikiri kwamba aliwaambia wanafunzi wake wote, lakini kumbe alikuwa anawaambia watu wawili aliyowachukua kwenda nao, mchukua Petro na Yohana akaenda nao. Alipofika mahali akamwambia kaeni hapa ng'ombe. Yeye akajitenga kidogo. Alipoenda, Biblia inasema kwamba akapiga magoti akaomba. Aliporudi akakuta wamelala. Ndiye akamwambia hamkuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja. Sasa haikuchukua muda baada ya kushiriki ile meza pamoja na wale wanafunzi wake, haikuchukua muda mrefu ndio Yesu akakamatwa akaenda kuteswa. Na Yesu alipokamatwa hakupumzishwa, yalikuwa ni mateso mpaka kufa, mpaka kufa. Hakufanya mission tena yoyote, hakuhubiri tena, hakufundisha tena tangu alipokamatwa. Alipigwa, akashtakiwa, akahukumiwa. Japo ile hukumu siku hizi tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni hukumu ya mchongo, kwa sababu yule kuhani mkuu yeye alikuwa ameona kama Yesu hastahili kifo, na Yesu afanyweje? Yesu asulubiwe. Kwa hiyo Yesu baada ya pale akaenda kusulubiwa. Baraba ambaye alikuwa ni muuaji akaruhusiwa, akaingia mtaani, lakini Yesu akaingia kusulubiwa. Sasa kabla ya hayo yote ndiyo kwamba alikuwa amefanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake, na katika ile karamu ndio tunaona kwamba alishiriki au aliwashirikisha meza ya Bwana, ambapo alikuwa amefanya hivyo ili kwamba wao waweze kuendelea kufanya au kushiriki meza kwa ajili ya kukumbuka kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkate ule ambao huwa tunatumia katika meza ya Bwana unawakilisha mwili wa Yesu uliotolewa na kusulubiwa. Ile divai au kile kikombe ambacho huwa tunatumia katika meza ya Bwana kinawakilisha damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko dhana ambayo baadhi ya watu wanayo kwenye akili yao. Wanapochukua ule mkate, kuna watu ambao wamefundishwa kwamba once you take that bread, kwamba unapochukua tu ule mkate huwa unabadilika kabisa, completely unabadilika, kwamba unakuwa mwili kabisa, mwili kabisa wa Yesu. Huwa haubadiliki. Ule mkate unaendelea kuwa mkate. And that is must be understood. Ule mkate unaendelea kuwa mkate, lakini unawakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unawakilisha mwili wa Yesu uliotolewa. Na ile divai, wengine wanasema kabisa inabadilika kabisa, kwa hiyo unakunywa kabisa damu ya Yesu. Ile divai huwa haibadiliki. Wengine wanatumia divai kabisa ile ya mzabibu, juisi ya mzabibu kabisa. Wengine wanatumia kuna mimea fulani watu wanalima inaitwa rosella, wengine wanatumia hiyo. Wengine wanatumia juisi ya ndizi wanatengeneza na hivyo. So huwa chochote ambacho kinakuwa kimetumika huwa hakibadiliki na kuwa damu kabisa, ila huwa kinasimama kuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinasimama kuwakilisha ile damu ya Yesu. Kanisa la kwanza, kanisa lile la mitume, waliendelea kumega mkate na kushiriki meza ya Bwana katika utaratibu ule ule ambao Yesu alikuwa amewaelekeza. Walitumia mkate usiotiwa chachu, walitumia divai katika kukumbuka kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani.
Leo hii tuna changamoto kama kanisa. Changamoto zilizopo ndani ya kanisa, changamoto ya kwanza, yako makanisa mengi ambayo they don't care about this Lord's Supper. Kuna makanisa mengi ambayo hayajali kabisa swala hili la meza ya Bwana. Hawashiriki meza ya Bwana. Na wengine wanashiriki baada ya kipindi fulani. Mathayo Mtakatifu sura ya 26. Mathayo sura yake ya 26, nisome mstari wa 26 hadi 28. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 26 mstari wake wa 26 hadi mstari wa 28. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hata nao walipokuwa wakila, walikuwa wanakula nini? Walikuwa wanakula karamu pamoja na Kristo. Ile ilikuwa ni karamu yake ya mwisho, ilikuwa ni sherehe yake ya mwisho kufanya na wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani. So walipokuwa wakila, ndio wakafanya ibada hii, wakamega mkate na Yesu akamwambia kwamba huu ni mwili wangu. Akatoa mkate, akaubariki, akabariki, akamega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Na kikombe vivyo hivyo akamwambia, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la dhambi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza, twende Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 23 hadi 26. Biblia Takatifu inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa nizungumzie mambo matatu ya muhimu kuhusu meza ya Bwana. Nizungumzie mambo matatu ya muhimu kuhusu meza ya Bwana, halafu tuwe tumefikia mwisho wa ujumbe wangu. Jambo la kwanza la muhimu, meza ya Bwana ni kwa watu waliozaliwa mara ya pili. Meza ya Bwana, the Lord's Supper, a Holy Communion au shirika mtakatifu ambao huwa tunashiriki katika ibada, ni maalum, ni kwa ajili ya watu waliozaliwa mara ya pili. Kwa nini kwa ajili ya watu waliozaliwa mara ya pili? Kwanza ni kwa sababu lengo la meza ya Bwana ni kukumbuka kazi Yesu alifanya pale msalabani. Lakini pia mtu aliyezaliwa mara ya pili ndiye ambaye anaweza kukumbuka namna ambavyo alikombolewa. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, maana yake hana sehemu, bado hana sehemu katika kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Kwa hiyo hawezi kukumbuka. Huwezi kukumbuka kitu ambacho hujasikia au haujafanya. Unaweza kukumbuka siku yako ya kuzaliwa kwa sababu ulizaliwa, Unaweza kukumbuka siku yako ya ndoa kwa sababu umeoa au umeolewa. Unaweza kukumbuka. Lakini kama haujaoa au kuolewa, hawezi kusema leo kwamba ninataka nifanye anniversary, nataka nikumbuke ndoa yangu wakati haujaoa au kuolewa. Hawezi kusema ninasherehekea birthday yangu wakati haujazaliwa. Lakini kama umezaliwa ndio unaweza kusema kwamba okay, tarehe fulani mwezi fulani ndio siku ninakumbuka siku yangu ya kuzaliwa. So unafanya sherehe, wakati mwingine unakata keki, unakunywa, pengine unaandaa chakula kizuri, unaandaa mambo mengi mazuri kwamba unakumbuka siku yako ya kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa. So hauwezi, you cannot partake the Lord's Supper, hauwezi kushiriki meza ya Bwana kama haujazaliwa mara ya pili, kwa sababu ni kwa ajili ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Sasa mambo machache niyaseme hapo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 42, Biblia Takatifu inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Watu hawa wametoka wapi? Wametoka kule mstari wa 38 sura hiyo hiyo, ambapo Biblia inasema kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hawa ni watu walikuwa wamesikia Injili. Wale mliokuwepo kwenye semina, nafikiri huu mstari mnakumbuka vizuri. Mwalimu wetu Ivan aliusoma mara nyingi, aliuelezea sana huu mstari. Kwa hiyo nafikiri mnaweza kukumbuka vizuri sana huu mstari kwamba Petro aliposimama katikati ya ule mkutano akahubiri, ulikuwa ni umati mkubwa wa watu, watu zaidi ya 3,000 walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pentekoste au sikukuu ya mavuno. Petro akasimama akahubiri, wale watu wakasikia ile injili ikachoma mioyo yao. Ilipochoma mioyo yao ndio wakauliza, sasa tutendeje ndugu zetu? Petro mstari wa 38 anawaambia, tubuni mkabatizwe kwa ajili ya ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiendelea pale chini kusoma, inaonekana siku ile ile wakabatizwa watu 3,000. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakawa wakidumu. Maana yake ni kitu ambacho kilianza and it was proceeding. Ni kitu kilianza na kikawa kinaendelea. Wakawa wakidumu. Ile wakawa inaonyesha hali ya kutokea mara kwa mara. Kama asingekuwa ilitokea mara kwa mara, wangetumia Kiswahili kwamba walimega mkate, ilikuwa likiendelea. Haleluya. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Na kijana amedondoka amekufa. Paulo alichofanya, alishuka akamchukua yule kijana, akamwambia yule kijana, akafuka, akapona kijana yule aliyekuwa amedondoka kule amekufa. Paulo akarudi juu, akaendelea mpaka alipomaliza yale maneno ndiye akawaacha. Walikuwa wamekusanyika katika ibada. Sijui walikusanyika saa ngapi, lakini ilienda mpaka usiku wa manane. Mega mkate, shiriki meza ya Bwana, wakaendelea. So meza ya Bwana ni kwa ajili ya watu ambao wamezaliwa mara ya pili, kwa maana wamefanyika kuwa sehemu ya mwili wa Kristo ambalo ni kanisa. Sasa kuzaliwa mara ya pili tafsiri yake iko pale katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3. Ukisoma mstari ule wa 3 hadi wa 5, Yesu anaitwa Rabi, Rabi, twajua wewe Ni mwalimu. Wewe u mwalimu, tena umetoka kwa Mungu. Unajua kwa nini Yesu aliitwa Rabi? Rabi kwa tafsiri rahisi sana ni mwalimu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji. Mtu anazaliwaje kwa maji? Ni vile mtu anapobatizwa, ndio kwamba mtu anakuwa amezaliwa mara ya pili. Na ndio maana Biblia mahali pengine inasema kwamba unapozaliwa unakuwa ni kiumbe kipya, unatembea katika au kupitia maji. Sasa mtu ambaye amepita hapo ndio ambaye anakuwa amequalify, anakuwa anastahili kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kukumbuka ukombozi wake. Jambo la pili la muhimu kuhusu meza ya Bwana ni kwamba meza ya Bwana, na hili ni swali kwamba meza ya Bwana ifanyike lini? Nalo hilo ni jambo la pili ambalo ni jambo la muhimu. Meza ya Bwana ifanyike lini? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari 26 inajibu swali hili. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 26, Biblia inajibu kwa kusema, maana kila na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Na ukirudi pale nyuma kidogo mstari 25 wenyewe unasema vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sasa ifanyike lini au meza ya Bwana ifanyike lini? Ukisoma mstari huu ukasoma pia na Matendo ya Mitume sura 20 mstari 7, inaonekana ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika mara kwa mara. Kwa nini? Kwa ajili ya kukumbuka kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Na kanisa la kwanza ambalo sisi linatupa kielelezo kizuri, walikuwa wanafanya kila siku ya kwanza ya juma kwa ajili ya kukumbuka. Jambo la tatu la muhimu ambalo ni jambo la mwisho sasa ni swali nalo linauliza, tunawezaje kushiriki inavyostahili? Tunawezaje kushiriki meza ya Bwana inavyostahili? Ukisoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wake wa 27 hadi 29 inasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa hiyo kuna wakati au kuna mtu anaweza akashiriki meza ya Bwana ikawa ni isivyostahili, ikawa ni kwa namna isivyotakiwa. Lakini kuna mwingine akashiriki halafu ikawa ni kwa namna inavyotakiwa au kwa inavyostahili. Paulo alikuwa anafundisha, analielekeza kanisa la Korinto, anawaambia atakaye shiriki isivyostahili, atakachokuwa amefanya atakuwa amekula na kunywa hukumu ya nafsi yake mwenyewe. Akasema kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa ameshiriki, atakuwa ameshindwa kuupambanua ule mwili. Kuupambanua ule mwili ni nini? Kuupambanua ule mwili ni kufika hatua ya kutofautisha kwamba tunapomega mkate katika meza ya Bwana au tunaposhiriki meza ya Bwana, kile chakula ni tofauti na chakula tunachokula nyumbani. Kupambanua ule mwili, tafsiri yake mojawapo ni kutofautisha na chakula ambacho nashiriki au mnatumia mnakula kule nyumbani, kwa maana kwamba hapa Ni kwa ajili ya kukumbuka kazi ya msalaba.